Hello dada zangu, mambo zenu? Mi leo nilikuwa nataka niongee na mabinti. Wewe kama binti unatakiwa ujue kabisa kwamba mwanaume ambaye unaingia naye kwenye mahusiano au uliye naye kwenye mahusiano anatakiwa kuwa responsible wa mambo yako yote. Yaani ukiwa una matatizo, yeye ndo anatakiwa kusolve matatizo yako. Ukiwa unahitaji kitu chochote, yeye ndo anahitajika awe mmoja kati ya watu muhimu kwenye maisha yako. Mahusiano kwa mwanamke, faida yake inatakiwa mwanamke awe na huduma. Sio uko kwenye mahusiano alafu umechunda, yani kiasi kwamba kama tunaweza tukasema umechoka, yani umekuwa kama chokola. Sasa hayo mahusiano yako yanakuwa yanahusiana na nini? Ukiwa kwenye mahusiano mwanamke ambayo hayo mahusiano mwanaume wako hawezi hata kukununulia hizi simu iPhone. Mfano kama mimi hapa niko na simu hii, ni iPhone ambayo nilikuwa natumia mwanzo. Bora hata ningekuwa na mwanamke ningempa. Umeona? Hii ni iPhone ambayo nilikuwa naitumia, lakini baadaye nikaipasua kioo nikaenda kuirekebisha kioo, ila siwezi kuendelea kuitumia. Kama hata ningekuwa na mchepuko au hata malaya wangu ambaye ananiuziaga mapenzi ningempa, lakini sina. Hii hapa. Sasa mwanamke hata kama utampa bure huyo bwana wako, huyo mwanaume uliye naye, hata kama utampa bure, bado ataenda sehemu nyingine atanunua. Kwa hiyo hakikisha mwanaume uliye naye anakuhudumia. Haya, usiseme ni ile ile, hizi hapa mbili zote zangu. Ladies, hello. Mwanaume uliye naye anatakiwa akuhudumie. Haya, ukiachana na hiyo, niko na hii hapa nyingine S26 Ultra. Hii nimenunua mpya. Mfano wewe ndio ungekuwa mpenzi wangu ningenunua na zingine. Mfano kama wewe ndio ungekuwa mpenzi wangu ningenunua na wewe mbili kwa ajili yako. Yep. Nimenunua mbili kwa ajili yangu. Hii Samsung S26 Ultra, wanaozijua Samsung. Hii iPhone 17 Pro Max ndo naifungua hapa for the first time. Sijanunua hii kwa sababu eti sina simu. Ninazo, kuna simu ambayo ndo natumia sasa hivi kujirekodia. Alafu niko na hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi nina simu 4 mkononi. Alafu zote za gharama. Huu ni yani simu moja hapa ni mtaji wa mtu. Alafu bado kuna mtu unakutana naye ameshiba ugali huko, anakaa kijiweni anasema Chief Godlove hana hela. Haya poa, anazo bibi yako basi. Sheria ni ile ile, mdada, hakikisha unatembea na mwanaume anayekuhudumia. Mimi ni mwanaume ambaye nina uwezo wa kumhudumia mwanamke, lakini bahati mbaya sana sina mwanamke huyo wa kumhudumia. Lakini wewe ambaye ndo mwanamke unatizama hii video, hakikisha unakuwa na mwanaume ambaye atakuhudumia kwenye maisha yako. Sio na mwanaume ili mradi, yani uko na mwanaume tu ili mradi. Vuka huko. Unakuwaje na mwanaume tu ili mradi? Hakikisha unavuka. Vuka. Toka kwenye upande wa kuwa na mwanaume ili mradi. Sisi ni wanaume, tunapaswa kuwahudumia wanawake wetu. Mimi ningekuwa na mwanamke ningemnunulia na yeye mbili kama nilivyojinunulia mimi.